E bwana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wanafunga dirisha la usajili kwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji Leonel Ateba, raia kutoka Kameruni alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya USM Alger. Bana, taarifa za Leonel Ateba kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zilizungumzwa sana sana sana, na huyu sasa ndio yule mshambuliaji ambaye akishuka kwenye uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam bwana, jua na mwezi vinashikana na kunatokea lile tukio la kupatwa kwa jua. Kwa hiyo huyu sasa ndiye yule mshambuliaji ambaye unaweza ukasema ni kupatwa kwa jua. Bwana, taarifa ni kwamba Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji Leonel Ateba akitokea ndani ya klabu ya USM Alger ya Algeria kwa mkataba wa miaka miwili. Ateba ambaye ana umri wa miaka 25, raia wa Kameruni, amewasili nchini leo na tayari amefanyiwa vipimo vya afya na amefuzu. Kwa mujibu wa Simba, usajili wa Ateba ni pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye ametaka kuimarisha safu yake ya ushambuliaji kuelekea msimu wa mashindano. Ateba analijua vizuri soka la Afrika, amewahi kuzichezea timu mbalimbali kama PWD Bamenda, Dynamo Douala ya Kameruni na USM Alger, na pia kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni ndi ameweza kucheza pia kwenye taifa hilo. Kwa hiyo iko hivyo. Leonel Ateba ni mchezaji rasmi mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na unaweza wakasema kwamba Simba amekamilisha sasa usajili na tayari sasa kwa ajili ya mbilingi mbilingi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana, taarifa iko hivyo. Sasa taarifa nyingine ambazo baada ya Leonel Ateba kutua ama kukamilisha usajili ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa nyingine unaambiwa Fred Michael Kouablan huenda akaelekea huko Ismailia ya Egypt kwa mkopo wa muda mrefu, lakini kuna kipengele cha kumnunua moja kwa moja kama wakiridhika na kiwango chake. Bana, unaambiwa hii imethibitishwa kwamba Michael Kouablan huenda akaelekea huko, na unaambiwa Michael Kouablan huenda ndiye ambaye amepisha usajili wa Leonel Ateba kutua ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, wakati Wekundu wa Msimbazi Simba wakikamilisha usajili huo wa Leonel Ateba, bana, Azam nao ni kama hawajakamilisha usajili kinyonge. Taarifa kuhusiana na klabu ya Azam kukamilisha usajili wa golikipa kutoka huko visiwani Zanzibar. Sasa taarifa kuhusiana na taarifa hiyo ya klabu ya Azam kukamilisha usajili wa golikipa huyo inazungumza kwamba klabu ya Azam nayo pia imeona isimalize dirisha kinyonge. Bana, unaambiwa Azam wamemnasa saini ya kipa Alijif Ali Amol kwa mkataba wa mwaka mmoja kitokea KVZ ya Zanzibar. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Azam ameandika Dirdan, tunayo furaha kwa taarifu kuwa tumeinasa saini ya kipa Alijif Ali Amol kwa mkataba wa mwaka mmoja kitokea ndani ya klabu ya KVZ ya Zanzibar. Kwa hiyo taarifa pia nyingine iko hivyo kwa klabu ya Azam ambao amefunga pia usajili kwa kuinasa saini ya mchezaji huyo. Sasa baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuachia utambulisho wa Leonel Ateba kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki mbalimbali na wapenda soka wame comment kutoka kwenye page ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu mwingine anasema hamna forward hapa, mechi 38 goli moja. Mwingine anasema tumeletewa Fred part 2. Mwingine anasema umefurahi usajili wa Leonel Ateba ukiwa wapi? Anaitwa Bui Tate. Mwingine anasema mwendo mdundo sasa, anaitwa Mahema. Mwingine anasema official Ladak, anasema tunaosema ubaya ubwela tujuane. Mwingine anaitwa Valentine anasema Simba ya msimu huu kombe njenje, wacha mavyula yaende klabu bingwa, tubaki kuvuna pointi za kutosha. Mwingine anasema anaitwa Hall, anasema njoo jionee moves. Okay. Sawa. Mwingine anasema anaitwa Official Gabriel anasema Mpanzu Manzoki wako wapi? Mnaenda kutuokotea walima asali dakika za jioni, tuje tushuke daraja nini? Yeah, okay, sawa. Mwingine anasema niwaambie ukweli au niwaache? Sawa. Mwingine anasema karibu ukolonini teke. Mwingine anasema Anaitwa Hussein anasema naona kabisa mmependa kushika nafasi ya tatu, mnatuletea utumbo gani huu? Badala ya mlete Mpanzu Hata Mayele mnaenda kuongota huko kwenye klabu hii inaendeshwa kihuni sana. Mwaka huu ni wa mwisho kuwavumilia. Tofauti na hapo nafuata furaha kwa wananchi Yanga. Mwingine anasema noma, huyu nasikia anafunga mpaka kamba, anaitwa Mr Love. Mwingine anasema anaitwa Peter, anasema karibu Msimbazi. Mwingine anasema pass. Mwingine anasema welcome Mwamba, anaitwa official Sule. Mwingine anasema karibu Nyamani. Mwingine anasema safi. Mwingine anasema watu okay, sawa bana. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki na wapenda soka kupita kwenye kutia utambulisho huo wa Leonel Ateba ambaye amejiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana ndani ya klabu ya USM Alger. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, yule mshambuliaji ambaye kushuka kwake kumesababisha jua na mwezi kushikana na kusababisha kupitwa kwa jua, ameshakwisha kutua na tayari ametambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leonel Ateba kutoka ndani ya klabu ya USM Alger. Ateba ambaye ana umri wa miaka 25, raia wa Kamerun, amewasili nchini leo na tayari ameshakwisha kufanyia vipimo na vya afya na amefuzu pia. Usajili wa Ateba kama ambavyo nimekujuza kwamba ni pendekezo la Fadlu Davids kwamba anahitaji mshambuliaji kutokana na idara yake ya ushambuliaji kutokuwa vizuri. Sasa iko hivyo, taarifa iko hivyo kwamba Leonel Ateba ni mnyama. Lakini taarifa nyingine njema kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba wamemalizana na KMC baada ya lile sakata la Awesu Awesu. Tumeona taarifa ya KMC kuthibitisha kwamba wamekubaliana na Simba na tayari Awesu Awesu sasa ni mnyama na anakwenda kuitumikia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni taarifa nyingine mpya kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa inasema klabu ya KMC imetoa taarifa kuwa imekubaliana na Simba juu ya uhamisho wa mchezaji Awesu Awesu ambaye awali KMC walimwekea pingamizi kucheza Simba kwa madai kuwa hakufuata taratibu za kuvunja mkataba. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji hivi karibuni kutoa taarifa kuwa Awesu ni mchezaji halali wa KMC na kuvunja kwake mkataba haukufuata utaratibu. Awesu alilipa KMC shilingi milioni 50 kama kipengele cha mkataba wake kilivyokuwa kinataka, lakini baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kupitia pingamizi la KMC wakabaini ni kweli na kumwamuru mchezaji arudi kwa ajili wake wa zamani kabla ya suala hilo kufikiwa mwafaka hii leo. Kwa taarifa iko hivyo kwa Wekundu wa Msimbazi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.